Riadha imeendelea kuimarisha wilaya ya Ikungi, hususan mkoa wa Singida. Mwanariadha kijana Nestory Steven Hadu, mzaliwa wa tarafa ya Muungano wilaya ya Ikungi, amepokelewa na uongozi wa wilaya baada ya kufanikiwa kuipeperusha bendera ya taifa la Tanzania kwa kushika nafasi ya 10 kati ya wanariadha zaidi ya 800 waliotokea kwenye mataifa zaidi ya 30. Mashindano hayo yalijulikana kwa jina la Madrid Marathon yaliyofanyika nchini Uhispania.
Riadha oye! Michezo oye! Mgeni wetu maalumu oye! Nestory oye! Wanariadha oye! Ndugu Nestory Steven Hadu, mwanariadha wa kimataifa ambaye unatoka wilaya yetu ya Ikungi, ambaye kwa hakika ni nyota nyingine inayong'ara kwenye tasnia ya riadha, tuliyemwalika leo kama mgeni wetu rasmi, ambaye alituwakilisha kule Madrid, Hispania, alipoenda kukimbia mbio ambayo alikimbia tarehe 27, na kama ambavyo wote tumeambiwa hapa na taarifa imesomwa ni kwamba amefanya vizuri. Tumpongeze sana. Amefanya vizuri kwa sababu kwenye kundi la watu 800 na wale nao kwenye mikoa, kwenye nchi zao nao ni bora. Maana wakati unachaguliwa kuna time ambayo unaambiwa hii umequalify kwenda kwenye mashindano ya nje. Kwa zile ni mbio, zile mbio kongwe. Sikia Boston Marathon, ukisikia Los Angeles, ukisikia Madrid, ukisikia kuna ile ya India ile New Delhi, alikimbia Simbu pale akufanya vizuri sana, alikuwa wanne si wangapi. Baadaye ndo akaja kwenda London, London Marathon akafanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mbio yake ya kimataifa aliyokimbia akaenda vizuri. Hii ya iliyopita hiyo ya ilikuwa ya wapi? Uholanzi. Hakufanya vizuri sana kwa sababu alipata tatizo la mguu kama nilivyowaambia pale. Kwa mbio pekee ambayo alikimbia baada ya kuwa amepona mguu ni hiyo mbio ya kwanza. Anaweza kuweka kwenye rekodi ni mbio hii ya Madrid kabisa. Sasa umetoka kutoka 0 mpaka kuwa wa 10, sio jambo dogo kwenye swala la riadha. Sisi tunayejua riadha tunajua maana yake. Tunajua maana yake. Sababu nimekuwa nafuatilia riadha muda mrefu, naijua vizuri sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kitendo cha kukimbia kuwa wa 10 ni jambo moja, lakini kupata time ya 2:19 sekunde 45 ni jambo kubwa linatakiwa kujivunia kweli kweli. Kubwa kabisa kabisa. Kwa sababu kama alivyoambia, mshindi wa kwanza alikimbia 2:08. Kwa maana walipishana dakika 11. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni jambo ambalo lazima tumtie moyo. Ndio maana tukasema Nestory, uje tukupe mkono, tukupongeze, tukutie moyo. Lakini sio hivyo tu, tuwatie moyo na wenzako ambao uko nao. Kama orodha inavyoonekana, wengine bado wako kwenye kambi ya Mwalimu Jambau pale Ligwa, anawalea, anawapa mafunzo. Kwa hiyo leo tungekuwa na Mwalimu Jambau, lakini Mwalimu Jambau pia kama mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa upo hapa, sisi kama wilaya tunatambua nafasi yake, anatusaidia sana Mwalimu Jambau, tumpongeze sana. Tumpongeze kwa sababu amekuwa akihangaika na vijana hawa.
Muda wote yuko nao, lakini ana moyo kweli kweli. Juzi ndio kwa mara ya kwanza sasa ndio wamempa heshima ya kuwa miongoni mwa makochi wa timu ya taifa iliyosafiri na timu kwenda nje juzi. Kwa hiyo sisi Ikungi tunajivunia zaidi kwa sababu hata kocha amechukuliwa. Ndio maana leo anaitwa ni kocha wa kitaifa. Kwa hiyo tunawashukuru sana chama cha riadha kwa kumtambua Jambau na kuweza kumpa nafasi angalau aongozane na timu kwenda nje ya nchi, na maana yake ni kwamba sasa wamemweka kwenye renki ya makochi wa taifa. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa sana. Ili tufanikiwe, mmesema hapa changamoto. Ni ukweli, mmekuwa mkinifikia. Kuna vingine nafanya, kuna vingine nashindwa kufanya kwa wakati. Kwa sababu wengine mnaletewa ratiba muda mdogo. Ukiwa na muda mrefu kidogo inasaidia. Lakini mimi ombi langu, wilaya yetu ya Ikungi kama mnavyojua ina rasilimali nyingi. Mpango wangu mimi, kama sio ni kikundi basi ni chama cha riadha, tuone namna ambavyo kitapata kitalu cha kuchimba madini kwenye wilaya yetu ya Ikungi. Kwa sababu gharama za vifaa ni kubwa. Vifaa vya michezo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama kikundi kitajiwezesha kinauza, kwa sababu sio nyinyi mnaenda kuchimba. Mkiwa na leseni mnaingia mkataba na anayechimba, nyinyi mnapata asilimia yenu. Kwa jiwe likitoka linauzwa, asilimia yenu inaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo tunakaa tunasema kwa sasa tunahitaji nini? Tunaagiza. Kwa sasa nataka tusafirisha nani aende wapi? Tunaagiza hivyo hivyo. Tukisema leo tuendelee kusubiri mifuko ya mtu mmoja mmoja, tutafikia malengo. Kwa hiyo kama mlezi wa mkoa, lakini kama mkoa ambao chama cha riadha taifa inauangalia.
Kwa hiyo nianze tu kusema namshukuru Mungu kupata nafasi hii kusimama katika viwanja hivi. Hilo ni jambo gumu na ni jambo kubwa. Namshukuru Mungu kwa kweli kupata mwaliko huu na kushukuru sana baba yangu mkuu wa wilaya. Mungu akutie nguvu. Kwa kweli ninaposema hivyo, kabla sijaenda kwenye mambo mengine, kusimama kwangu hapa isingekuwa yeye, sidhani kama ningesimama hapa. Maana nina historia ndefu na yeye tangu mwaka juzi. Mimi nimeanza kutrain mwaka juzi. Nimeanza mazoezi madogo madogo nikilelewa na mwenyekiti hapa na katibu na mwalimu Jambau. Tulikuwa tunaona kama tunateswa. Unapewa programu ya kufanya mazoezi lakini unaona kama anakutesa, kumbe anakutengenezea njia ya kwako ya kesho. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu mwaka juzi hiyo nikaanza kufanya vizuri. Nikacheza event nyingi hapa za Tanzania. Ikaonekana kwamba kuna uwezo ambao unaendelea kufanya vizuri. Na mwaka jana nikaenda nikacheza, kuna Tulia ambaye inachezwa leo hii sasa hivi watu bado na hisi watakuwa wamemaliza marathon, ila kuna wengine bado kulingana na uwezo wao watakuwa wanaendelea. Kwa hiyo pale namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na nguvu pia. Nilifanya vizuri, niliingia mshindi wa tatu nyuma ya Wakenya wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri pia ambayo ilianza kunihamasisha. Nilicheza pia Mbeya nani Dodoma Marathon mwaka juzi nikawa mshindi wa pili. Hiyo pia ilinitia hamasa pia. Baadaye nikaenda nikacheza Serebuka Marathon. Ukifungua, ukiandika tu Serebuka Marathon mwaka 2018 basi aliyeshinda utamkuta ni Nestori Steven hadi kutoka Singida. Kwa ni nafasi pekee ambaye ninamshukuru Mungu. Baada ya hapo nikaanza safari ya kutengenezewa mialiko ya kutoka nje ya nchi. Kwa kweli kipindi hicho sikuwa na kitu kinaitwa passport ya kusafiria. Kwa hiyo nikaja kwa mkuu hapa, tukaongea, kwa kweli akaniambia tatizo lako ni nini? Tumeanza kutoka passport zile za picha mpaka kupata passport kubwa ya kusafiria. Kwa hiyo ni safari ndefu, haikuishia pale. Nikatengenezewa mwaliko ule wa kwenda Ubelgiji, sikufanikiwa kwenda. Baadaye nikafanikiwa kwenda Uholanzi. Yeye aliniwezesha kugonga visa. Visa ya Uholanzi ni hela nyingi. Na nakumbuka alitoa hela nyingi kabisa, zikiwemo nauli, kugonga visa. Baadaye tukaenda kwenye kituo kimoja cha televisheni tukazungumza, tukafanya mahojiano pale nikiwa na yeye. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kweli, niseme amenishika mkono Na mimi sikumficha chochote ambacho nilikuwa nataka nikifanye. Watu wengi walinikamata wakasema njoo Arusha, njoo Arusha, lakini sikutaka kwenda Arusha. Nikamwambia mkuu, siende Arusha, hata kama nikienda kutreni Arusha sitataja Arusha. Sitaji Arusha. Yaani sasa hivi mimi ninaenda mahala lakini utakuta nimeandika Ikungi Singida. Kwa hiyo hata kama nitokea Arusha siandiki nini? Arusha. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kweli. Mwaka jana hiyo nilienda Uholanzi, Netherlands. Kwa hiyo nilienda kuugua. Nilipata injury kilomita ya 35 kuelekea 37. Mguu ukapata injury. Kwa hiyo sikumaliza ile mbio. Nikarudi kawa na machungu sana. Hakuniacha. Baadaye nikamshirikisha, akaniambia unaendeleaje? Baadaye akanitumia na hela ya matibabu. Kwa kweli namshukuru na Mungu auzidishe mfuko wako. Kwa hiyo nikaenda nikatibiwa, baadaye nikaendelea vizuri. Mwezi wa kwanza ndo nikaanza mazoezi rasmi baada ya kupona. Mwezi wa kwanza ilikuwa bado bado, mwezi wa pili ndo nikaenda nikaitwa kambini, nikaenda nikakalishwa kambi Arusha. Kakaa kambi Arusha pale, mashindano yakaja pale, nikashiriki mashindano ya taifa. Nilikuwa na katibu. Nilikuwa bado naumwa umwa, lakini mguu ulikuwa unaendelea, madaktari walikuwa wananiambia bado tatizo liko kidogo. Lakini baadaye nikaendelea vizuri, nikacheza Dar es Salaam pale Bima Marathon. Bima Marathon nilienda nikiwa najiandaa na safari hii ya kwenda Spain Madrid. Nikacheza pale nikawa mshindi namba 6, nikaenda Sokoine. Sokoine Marathon nani half marathon pia nikacheza, nikaingia nafasi nzuri. Kwa hiyo ikawa ni maandalizi mazuri ya kwenda nje. Baadaye ndo safari yangu ikafika, nikamshirikisha mkuu na nikatoa taarifa kwamba ninasafiri kwenda Spain. Kwa kweli niseme tu kwa sababu niseme kwamba jamani, mchezo huu unahitaji moyo. Sawa? Ili kufika malengo lazima uwe na moyo na upende kile ambacho unakifanya. Kama ni mwanafunzi kusoma, soma ukiyapenda masomo yako. Maana sasa hivi kuna hii hali ya kutafuta qualification. Ukiqualify unaenda kwenye World Champion na mashindano ya nani pia. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi kuna mambo mengi mazuri. Kwa hiyo niwatie moyo hata hao ambao bado hawajajiunga na riadha. Kwa kweli riadha ni mchezo ambao utakupeleka mbali kwa haraka. Kwa hiyo mkuu, ni kushukuru sana. Kushukuru sana, niseme kwamba nina safari hiyo. Niwashukuru viongozi wa chama na serikali. Mungu awabariki.
Amerejea na bendera yetu ile tulimpa aliyoenda nayo kimataifa.
Haya, tusimame sasa.
Anataka sasa, simameni jamani.
Wakati anatukabidhi.
Anasema sasa mlinipa bendera nikaipeperusha vizuri, nimekuja sasa naomba mnipokee. Tunampokea na sisi tunaambia hongera baba. Hongera sana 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 sana. Jitihada hizo uendelee nazo. Ikungi tunakupenda